Naam, bwana Konde Boy Harmonize bwana amezungumza mambo kadhaa mazito kidogo kwa namna moja au nyingine kuhusiana na record label yake, kuhusiana na management, kuhusiana na taswira ya mziki, kuhusiana na career yake kwa ujumla. Bwana Konde Boy amechukua nafasi kwa kuruka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na ameweka ujumbe ambao unaelezea baadhi ya vitu ambavyo ni very crucial kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi mitandaoni kumhusu yeye. Umeona bwana eh? Kwa hiyo maneno makubwa zaidi ambayo amezungumza Harmonize leo ni kwamba kijana mdogo kabisa kutoka Mtwara na sasa hivi tupo Konde Gang. Lakini pia amesema kwamba bwana, kutoka mtaani mpaka sasa hivi Konde Gang imekuwa. Umeona bwana, so Harmonize Konde Boy hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Kwa mfano, kuna page hapa amekuja ameandika kwamba star wa mziki Tanzania Harmonize amewashukuru mashabiki zake kwa kufanikisha kumfikisha alipo kwa sasa hivi, lakini pia vile vile lebo yake ya Konde Gang baada ya akaunti yake kufikisha wafuasi milioni 3, yani kufikisha followers milioni 3, yani ile official account ya Konde Gang ambayo hivi karibuni nadhani ilipatwa na matatizo kidogo, ilitoweka Instagram, lakini imerudi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa hivi bwana, akaunti hiyo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ukurasa official wa Instagram umefikisha wafuasi takriban milioni 3 kutokana na achievement hiyo au kutokana na hiyo milestone ambayo record label, akaunti ya record label hiyo imefikisha. Harmonize ndo akaamua kuzungumza hayo maneno. Lakini mbali na hivyo ni kwamba Harmonize anasema kuwa mwisho wa mwaka huu Konde Gang itatambulisha wasanii wawili kwa upande wake, na pia vile vile kuna ngoma zinakuja baada ya Best Couple pamoja na Coming Home ambayo imetoka hivi karibuni kabla ya mwezi wa nane. Umeona? Kwa hiyo hapa at the end of the day ni kwamba Harmonize bwana amewapa taarifa mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava kwamba kuna makubwa yanakuja kutoka katika record label hiyo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang. Kwanza kabisa ametoa shukurani kwa achievement ambazo amezipata, yani kwa mafanikio ambayo ameyapata kufikisha wafuasi milioni 3 katika ukurasa official wa Konde Gang, lakini pia vile vile amewapa taarifa mashabiki zake kwamba hivi karibuni, anytime soon, ataachia ngoma nyingine kabla ya mwezi wa nane. Maana tumeona kwamba Harmonize amekuwepo katika ngoma takriban tatu back to back. Tumeona kwamba kuna Best Couple, kuna nyimbo inaitwa Jina ambayo ameshirikishwa na Meja Kunta, lakini pia yeye mwenyewe pia siku ya jana ameachia ngoma nyingine ambayo ina juzi, sorry. Siku ya juzi bwana Konde Boy ameachia ngoma nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Coming Home, ambapo humo bwana amezungumzia mambo ya foleni na vitu vingine kama hivyo, na hii ilikuwa ni singeli. Kwa hiyo zimetoka singeli mbili kumhusu kwa upande wa Harmonize zimetoka singeli mbili, moja ameshirikishwa na Meja Kunta, nyingine ni ya kwake. Lakini pia jana alitoa taarifa kwamba kuna ngoma nyingine tena ya singeli inakuja, na leo pia amekuja kutilia mkazo kwamba kuna ngoma nyingine mbili zinakuja kabla ya mwezi wa nane. Kwa hiyo it means kwamba mwezi Julai, mwezi wa saba track mbili zinatoka kwake Konde Boy kwenda kwa Watanzania. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba Harmonize bwana ameongezea jambo lingine kwamba mwishoni mwa mwaka huu panapo majaliwa insha Allah, basi Watanzania tutatambulishwa msanii mwingine tena kutoka tutatambulishwa wasanii wawili kutoka Konde Gang. Bwana tunafahamu kwamba record label hii ya Konde Gang bwana imekuwa katika misukosuko kadhaa. Kama unakumbuka vizuri basi utakuwa unaelewa kwamba kulikuwa kuna wasanii wengi pale walifikaga mpaka sita au saba kama sikosei, lakini at the end of the day wote walijitoa na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza, wa mwisho alikuwa ni Anjella na Ibra. Baada ya kutoka Anjella ametoka Ibra hivi karibuni, kulikuwa na kamzozo, lakini kamzozo kameisha, ila Ibra sio tena msanii wa Konde Gang. Kwa pale Konde Gang sasa hivi imebakia na msanii Harmonize pekee, na Harmonize mwenyewe ndo ameamua kutoa hiyo taarifa kwamba mpaka mwishoni mwa mwaka atakuwa ameshatambulisha wasanii wawili. So hebu msikilize hapa yeye mwenyewe Konde Boy alichokizungumza.
What's popping, family? This is your boy Konde Boy, and I'm taking this video to appreciate, man, your love and support. Sometimes I look at where I came from, where we came from, crazy. Was just young boy from street or from Mtwara, and here we are, Konde Gang. You feel me? One, two, three. On Instagram, Much for your support, and I can't take it for granted. That's why I'm making this video to appreciate your love and support. And guess what? There's two songs coming before August. And if that is not enough, as you know, we live by lifting each other. So there's two more superstars coming. But that's gonna be end of the year. As you know, it's election year, so it's gonna be crazy. And I just want you to give all attention. You feel me? Yeah. And I don't get twisted. The reason that I made two songs Singeli just to empower the sound and show the world that this is our sound. This is how we celebrate. This is how we vibe. You feel me? That's why I had to drop those two songs. But the plan is still there. Take the shit to the global, man. Feel me? So yeah, man, I appreciate your love and support and stay tuned. This is Konde Boy. Well, love, man. Stay blessed, man. Have a good day, and I love you so much. And Konde Boy.
Yeah, so hapa bwana HARMONIZE amegonga yai au bwana ameongea Kiingereza mwanzo mwisho. Ngoja tujaribu kutafsiri ili tuende sambamba.
What's popping, family?
Yani hapo amemaanisha kwamba bwana, mnaendeleaje familia?
It's your boy Konde Boy.
Mimi ni kijana wenu Konde Boy.
And I'm taking this video to appreciate, man, your love and support.
Na nimeamua kurekodi video hii ili nionyeshe jinsi gani ambavyo ninavyoshukuru, nionyeshe shukrani zangu kwa upendo na support yenu.
Sometimes I look at where I came from, where we came from, crazy.
Wakati mwingine huwaga naangalia nilipotoka au tulipotoka, ni inanishangaza kiukweli.
Was just a young boy from street or from Mtwara.
Yani mimi nilikuwa ni kijana tu kutoka mitaa ya Mtwara.
And here we are, Konde Gang. You feel me?
Na sasa hivi tuko hapa Konde Gang.
1, 2, 3 on Instagram. Damn.
Anamaanisha kwamba 1, 2, 3 milioni Instagram, yani kwamba ana followers milioni 3 Instagram kupitia ukurasa wake. Hapa anauzungumzia ule ukurasa wa Konde Music Worldwide page ya Instagram official.
Crazy, man. Thank you so much for your support.
Nashukuru sana kwa support yenu.
And I can't take it for granted.
Na sitowapuuzia.
That's why I'm making this video to appreciate your love and support.
Na ndio maana nimeamua kutengeneza hii video kwa ajili ya kushukuru upendo wenu na support yenu.
And guess what? There's two songs coming before August.
Na kabla ya mwezi Agasti kuna nyimbo mbili zinakuja.
And if that is not enough, as you know, we live by lifting each other.
Na kama hiyo haitoshi, nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba tunaishi kwa ajili ya kusaidiana.
So there's two more superstars coming, but that's gonna be end of the year. As you know, it's election year, so it's gonna be crazy.
Na mwishoni mwa mwaka huu kuna mastaa wawili nitawaleta. Kama mnavyojua huu ni mwezi, mwaka huu kuna uchaguzi, kwa hiyo mwishoni mwa mwaka basi nitatangaza wengine wawili. Yani hapa ana introduce kwamba kuna wasanii wawili atawatangaza katika record label ya Konde Music Worldwide.
And I just want you to give all attention. You feel me?
Na nataka mwape sikio lenu.
Yeah. And I don't get twisted. The reason that I made two songs Singeli just to empower the sound and show the world that this is our sound. This is how we celebrate. This is how we vibe. You feel me?
Na msije mkachanganyikiwa, maana nimetoa nyimbo mbili za singeli. Sababu ya kufanya hivyo, nataka nionyeshe ulimwengu kwamba huu ndio mziki wetu. Kwa hiyo nimefanya mziki wa singeli ili kuupa nguvu zaidi.
That's why I had to drop those two songs.
Na hiyo ndio sababu ya mimi kuachia nyimbo mbili za singeli.
But the plan is still there.
Lakini plani yangu iko pale pale,
Take the shit to the global, man.
ni kupeleka huu mziki kimataifa.
Feel me?
Mmenielewa?
So yeah, man, I appreciate your love and support and stay tuned. This is Konde Boy.
Nashukuru sana kwa upendo na sapoti yenu, na mbaki na mimi Konde Boy.
Well, love, man.
One love.
Stay blessed, man. Have a good day, and I love you so
Mbarikiwe. Muwe na siku njema na ninawapenda sana.
much. And we got this, trust me.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, imebidi ni tafsiri neno kwa neno kama tuko kanisani. Ukiwa kama mdau basi usisahau kusubscribe na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe of course kwa ajili ya kupata update zaidi.